Mpendwa Kristo mwenzangu, Mungu ni mwema kila wakati. Leo ni Dominika ya pili ya Kwaresma. Ni siku ya 12 tangu tuanze kipindi hichi cha Kwaresma. Karibu ungane nami kwenye tafakari hii ya neno la Mungu. Kabla ya kuanza kutoa tafakari, ningependa kwanza nikwambie kwa ufupi tunayoyakuta kwenye masomo ya leo. Katika somo la kwanza tunamuona Abrahamu akipewa ahadi ya uzao mkubwa na pia akipewa ahadi ya ardhi. Lakini pia tunamuona Abrahamu akimtolea Mungu sadaka ili kuthibitisha hiyo ahadi ambayo amepewa. Katika somo la pili tunamuona Paulo akiwaambia Wafilipi wamfuate yeye ili waweze kumfahamu Mungu. Lakini pia anawaambia Wafilipi kwamba sisi Wakristo sio wenyeji wa hapa duniani. Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Makazi yetu ya kudumu yapo mbinguni. Lakini kwa namna ya pekee katika Injili leo tunamuona Yesu Kristo akiwachukua mitume Yakobo, Yohane na Petro huko mlimani. Anawachukua na anawaonesha utukufu, ambapo tunaona Yesu Kristo king'ara huko mlimani. Na katika kung'ara kwake Yesu Kristo anaonekana akiwa na Musa na Eliya. Na hapo ndipo Petro katika kuwa na hisia za furaha anaomba vibanda vitatu vijengwe ili wawe na makazi ya kudumu pale mlimani. Lakini kwa namna ya pekee Mungu anasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Basi kwa ufupi ndivyo masomo ya leo yalivyo, na ningependa tuyatafakari masomo haya kwa kuzingatia maswali yafuatayo. Swali la kwanza ambalo inatakiwa tujiulize ni hili: kwa nini Yesu Kristo ambaye mara nyingi amekuwa akisikika kwamba alikuwa akisali peke yake, kwa namna ya pekee leo hii tunaambiwa anawachukua mitume Petro, Yakobo na Yohane? Ndugu yangu, kwa kuzingatia kwamba Yesu Kristo alikuwa amewataarifu mitume habari juu ya mateso yake ambayo yangemkuta, na pia kwa kuzingatia kwamba mitume walikuwa wanapokea habari hiyo kwa huzuni na kwa kukata tamaa, Yesu Kristo kwa kuwapeleka hawa mitume mlimani alitaka awaoneshe utukufu ambao mwenyewe angeupata baada ya kupitia yale mateso. Ile hivi kwamba ile huzuni waliokuwa nayo iondolewe na idhoofishwe kwa fikra za utukufu ambazo wangezipata kupitia utukufu ambao Yesu Kristo aliwaonesha. Sasa swali la kujiuliza baada ya hili jibu nalo ambalo nimelitoa ni hili: hii habari kwetu sisi inamaanisha nini au ina faida gani? Kwetu sisi Wakristo, hii habari ni habari ya furaha. Inatutia faraja kwa mfungo huu ambao tunapitia wa Kwaresma, kwa mahangaiko na mateso tunayoyapitia, tujue na tutambue kwamba mfungo huu ni safari kuelekea utukufu, na mwisho wake utakuwa ni mwisho wa raha za thamani sana. Ndugu yangu Mkatoliki, badala ya kuwa nimekujibu swali la kwanza, tuone sasa swali la pili ambalo tunaweza tukajiuliza. Hivi kwa nini Yesu Kristo anawachukua mitume watatu kwenda mlimani? Na kwa nini hawachukui mitume zaidi ya watatu? Ndugu yangu Mkatoliki, katika mazingira ya Wayahudi na tamaduni za Kiyahudi, ushahidi wa watu zaidi ya wawili ndio ambao ulikuwa unakubalika kwa Wayahudi. Kwa Yesu Kristo anavyowachukua mitume zaidi ya wawili, mitume watatu, anakuwa anataka kwamba ushahidi wao juu ya hili tukio la kung'ara ukubalike.
Lakini pia anakuwa anatamani kwamba hao mitume wakawe mashahidi kweli kwamba ili tukio lilitokea na sisi tuliliona. Ndiyo maana tutakuja kuona kwamba katika barua za Mtume Petro anashuhudia kwamba sisi tulishuhudia hili jambo la kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na ushuhuda wetu au ushahidi tulionao ni wa kweli. Kwa hiyo lengo la kuwa mashuhuda, lengo la kutoa ushahidi ndilo lililomfanya Yesu Kristo wachukue mitume watatu. Sasa tuone swali la tatu. Kwa kuzingatia maneno aliyoyasema Petro baada ya kushuhudia mng'aro wa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba e Bwana, turuhusu tujenge vibanda vitatu hapa. Kuna swali ambalo natakiwa tujiulize. Kwa nini tunaambiwa kwamba kwa hilo pendekezo Petro alikuwa ajui alisemalo? Ndugu yangu Mkatoliki, tunaambiwa kwamba Petro hakujua alisemalo kwa sababu nia yake Petro ya kutamka yale maneno ilikuwa ni kuonesha kwamba alitaka yawepo makazi ya kudumu pale kwa sababu ya hiyo furaha na raha aliyoiona. Lakini hilo lengo la kuwa na makazi ya kudumu pale lisingewezekana kwa sababu Mungu hafungwi na makazi kama binadamu tunavyofungwa na makazi yetu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hili swali ambalo Petro tunamshukuru Mungu kwa hili pendekezo ambalo Petro alitoa. Sababu gani? Kutokana na pendekezo lake tumeona wazi kwamba hali ya mbingu ni hali yenye raha sana, na ndio maana wanaoenda mbinguni hawatamani kurudi duniani. Lakini pia tunapata kujifunza kwamba Yesu Kristo katika sala Baba yetu aliyotufundisha, anaposema utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, anamaanisha kwamba ile raha iliyoko mbinguni iwepo hapa pia duniani. Zaidi ya hayo, tunamwomba Mungu kwamba siku moja na sisi tuweze kufika huko mbinguni kwenye raha. Tunaendelea kujiuliza maswali, lakini pia tunaendelea kupata majibu. Swali la nne ambalo tunalipata katika Injili hii ni hili: Yesu alipong'ara mlimani alionekana akiwa na Musa na Eliya. Kwa nini sasa Musa na Eliya waonekane katika mazingira hayo? Musa ni baba kiongozi ambaye aliwapatia Waisraeli sheria na Torati, na Eliya ndiye aliyekuwa kiongozi wa manabii. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuonekana pale ilikuwa ni kuonesha kwamba ujio wa Yesu Kristo ni ujio ambao unaleta utimilifu wa Torati na unaleta utimilifu wa unabii. Kwa hiyo kitendo cha kuonekana Musa na Eliya inaonyesha wazi kwamba Yesu Kristo ameleta utimilifu wa unabii na utimilifu wa Torati. Lakini pia lipo pia jambo ambalo Yesu Kristo alitaka atufundishe. Ikumbuke kwamba Musa na Eliya ni watu ambao katika utume wao, katika kumtumikia Mungu, walipata mahangaiko na mateso mengi, lakini pia ni watu ambao vifo vyao havikueleweka, walikufa katika hali ambayo haikueleweka. Mfano kama Musa, tunaambiwa hata leo hii kaburi lake haikujulikana lilipokuwa, na Eliya tunaambiwa kwamba alichukuliwa kwa moto wa kisulisuli. Kwa hiyo Yesu Kristo anapounganika na watu hawa, anaunganika na watu ambao wamepitia mahangaiko na mateso. Na hivyo anataka kutufariji pia hata sisi kwamba tunapokuwa katika mateso, tunapokuwa katika mahangaiko, tujumuike na watu ambao wamepitia mateso kama yetu ili watupe faraja. Yesu alipokuwa akiwaambia mitume wake habari juu ya mateso yake, walikuwa wakihuzunika, walikuwa hawamtii matumaini, hawamtii faraja. Lakini anapokaa na watu hawa Eliya na Musa, anapata nguvu na anatuonyesha kwamba ipo nguvu ya faraja katika kujumuika na watu ambao wamepitia mapito.
Mapito kama ya kwetu au mapito ambayo tunapitia sisi. Swali la tano. Baada ya Petro kuwa amemwambia Yesu Kristo vijengwe vibanda vitatu, ndipo wingu linapotokea na Mungu anapotamka maneno haya, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye, akimaanisha kwamba Yesu Kristo ni mwanaye mpendwa ambaye ametimiza yote matakwa yote ambayo Mungu alitaka yatimie. Ni mfano wa kuigwa katika kumtii Mungu. Lakini swali tunajiuliza, kwa nini Mungu atamke maneno machache hivi? Kwa nini asiongeze maelezo mengine? Ndugu yangu Mkatoliki, naomba tujue kitu kimoja. Neno la Mungu lina nguvu, nguvu ya ajabu, kiasi kwamba kila neno analolitamka lina uwezo wa kutenda makubwa. Kumbuka kwamba alipokuwa akiumba alikuwa akitamka maneno machache na mambo yalikuwa yakitokea, mwanga uwe na mwanga ukawa. Kwa hiyo anapotamka maneno, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye, anamaanisha kwamba tukiyatii hayo maneno machache, mambo makubwa yatatokea katika maisha yetu. Hivyo basi, Katoliki, nikualike tufuatilie na tuzingatie mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo yote kama yalivyo. Tujitahidi sana, kuna thawabu kubwa sana katika kutekeleza na kuzingatia mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tuone, tujiulize pia swali la sita na la mwisho. Hivi katika masomo yote ya leo, mateso yetu yanaweza yakawaje fursa kwa Mungu kuonesha nguvu yake? Ndugu yangu Mkatoliki, Mungu anatumia mateso yetu kama fursa ya kuonesha ahadi alizonazo juu yetu. Mungu anatumia mateso ya Abrahamu ya kutopata mtoto kumwahidia uzao mkubwa na ardhi. Lakini Mungu anaitumia huzuni ya mitume kuwaahidia utukufu utakaopatikana baada ya kupitia mateso ya Yesu. Kumbe mateso yetu yamebeba ahadi za Mungu. Tumkabidhi Mungu mateso yetu na atatupa ahadi kubwa. Lakini pia jambo la mwisho, tunaona kitendo cha Abrahamu kutoa sadaka kinamaanisha nini? Kwamba tunapokuwa katika mahusiano na Mungu yatupasa tuwe na majitoleo yetu kwake, na kupitia majitoleo yetu kwake Mungu atakuwa anaimarisha imani yetu. Mungu aliimarisha imani ya Abrahamu baada ya Abrahamu kuona kwamba ile dhabihu aliyokuwa ameiandaa yote iliteketea, yote ilichukuliwa na Mungu. Ndugu yangu Mkatoliki, baada ya kusema hayo yote, nipende kukushukuru kwa kuwa nami, kujumuika nami katika hii tafakari. Lakini nikuombe zaidi ya hayo, tuzidi kuombeana kwamba kila mara, kila wakati hizi tafakari zizidi kutuimarisha na kuifanya safari yetu ya imani iwe safari mpendwa.